Na wenyewe kwa wenyewe. Utawaambia nini Simba kuhusiana na chochote kile wasikuelewe? Wamekuwa wakarimu kwenye matokeo yoyote yale ambayo yanatokea. Hii ndio timu yao, wanakwambia wanaipenda kuanzia mwanzo na kama matokeo yoyote. Nazungumza na Albert Chilula. Kwema ndugu yangu, habari yako baba?
Salama kabisa. Mungu anasaidia.
Umelionaje pila la Zoran Maki hapa dhidi ya Arta Solar katika mchezo wa kimataifa wa kirafiki?
Mpira huu nafikiri kuona unaangalia Simba tu. Ligi yote Tanzania. Mpira huu unaona Simba peke yake. Mpira watu wanagusa, wanaondoka, wanaenda, wanagusa, wanaondoka, wanaenda. Mpira unaona Simba peke yake. Na ukitaka kuangalia burudani wewe njoo mpira wa Simba.
Sawa. Matokeo, mwalimu anasema matokeo haikuwa plani zetu, lakini Arta Solar wamefunga goli lao moja. Watu wanasema tulikuwa tunaangalia, Simba wanasema tulikuwa tunaangalia wachezaji wana performance gani. Wewe ulikuwa upande wa kocha ama ulikuwa unatamani naye kuona mnashinda leo?
Kushinda ni matokeo ya mchezo, inawezekana kushinda ukafungwa ukatoa draw. Hayo ni matokeo yanakuja. Kocha ana mipango yake. Lakini unaangalia kocha, kuna watu ambao yeye alisema na wasiwasi nao, lakini kawaacha mwanzo mwisho ili kuwajaribu kuwafanya wazoee game, wazoee mpira, wazoee uwanja. Kwa hiyo vitu ambavyo kocha anavifanya ni kwa faida ya timu. Umeona kwenye benchi alikuwa Dejan peke yake. Waliobakia wote ni under 20 wa Simba. Umeona, lakini bado timu inacheza na process, inatoa pasi na kipindi cha pili baada ya mabadiliko nafikiri ndio unaona kidogo vijana pamoja bana pumzi na kata na nini, ndio kidogo jamaa akapata wakaweza kuwini dakika za mwisho kupata goli lao moja ushindi.
Niambie, kuna michezo mingi inakuja hapa mbeleni dhidi ya KMC, kisha mnakwenda Malawi na Nyasa Big Bullets. Ulivyoiona Simba katika michezo hii mitatu ya kirafiki, umepata picha gani?
Sasa ndio Simba utaiona kina KMC. Sasa Simba pale ndio mechi zake zinaanza. Kwa sababu tumecheza mechi mbili za ligi, hatujafungwa. Tumetoka tumeenda Sudani, tumecheza mechi moja tumeshinda, moja tumefungwa. Tumerudi nyumbani, tumejiandaa na game ya leo tumefungwa. Sawa bana. Sasa tunaangalia game ya KMC, tunashinda, tunatoka hapa tunaenda Malawi tunaenda kushinda.
Ndio.
Umeelewa? Tukitoka Malawi tunarudi Mbeya tunakuja kushinda. Alafu tutarudi Malawi, tutarudi Dar es Salaam tutashinda, tunaenda Mbeya tena kushinda. Ndio mipango ya timu.
Akicheza namba 9 Moses Phiri, kama kuna kitu kinapungua mwalimu anamweka naniliu, anamweka Dejan, pasha pasha pasha, ingia ndani. Dejan anaingia, watu wanashabikia. Huwa mnashabikia nini kwa Dejan?
Unajua watu wanamlaumu sana mzungu. Sasa sisi tunabidi kumpa washabiki ambao tunajua mpira, lazima tumpe moyo. Sasa kuna watu ambao sio watu wa mpira. Dejan ni mchezaji mzuri sana. Umeona nafasi kazipata sawa kakosa, lakini wanakosa goli akina Cristiano Ronaldo. Kama kuna hivi kuna clip juzi unaona inatembea hapa. Kuna mtu kakabaki yeye na goli lakini bado kakosa lile goli. Kwa hiyo kufunga ni matokeo. Umeona, na yule Dejan kapata nafasi sawa tukatai, lakini katika mastriker ambao unasema mastriker kama nilivyokuambia siku ile, ndio atakuwa mfungaji bora wa ligi.
Huyu Dejan mfungaji bora wa ligi.
Huyu Dejan atakuwa mfungaji bora wa ligi. Ndio atakuwa Dejan. Kama sio Dejan si unamuona anavokaa na mashuti yake anacheza.
Kwa kigezo gani?
Shuti moja baka kacheza nje. Si ndio katika nafasi aliyopata. Mpira mmoja tu ndo kapiga nje, lakini yote imelenga goli. Labda ni kwa sababu golikipa jinsi alivyokaa na yeye kutokuwa makini kuangalia golikipa kaka wapi. Lakini mpira mmoja ndio umeenda nje, lakini yote imeenda golini.
Sawa, tuzungumze kuhusiana na kuna watu wamefurahi sana na matokeo ya leo. Kuna watu wamefurahi sana.
Hata mimi nimefurahi kwa sababu kwanza najua timu yangu ndio wanaenda kuangalia nini wamefanya. Na watu wengi wajua baba Simba ndio mpira wao. Hapa sisi tumekuja kucheza bonanza. Alafu mechi gani inachezwa saa mchana? Mechi gani inachezwa saa mchana? Ndio mechi bonanza. Kwa watu wamekuja kuangalia wachezaji kupasha pasha misuli kwa ajili ya mechi ya KMC. Tunaanza ligi.
Ndio.
Sasa tunaanza mechi na KMC, tunaanza ligi, tunachafua, tunaenda Malawi tunachafua, tunarudi Mbeya tunachafua.
Mimi nikushukuru ndugu yangu Albert Chilula, tumezungumza naye hapa kuhusiana na matokeo ya mchezo wa Simba dhidi ya Arta Solar.
Haina shida, tuko pamoja sana.
Mimi sina lingine, naitwa Lwatan Abdulaziz, kwa heri.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.